Niwape habari njema nisiwape? Mama Samia Suluhu Hassan rais wetu, sawa, amefanikiwa kurejesha uchumi wetu ulipokuwa kabla ya corona. Pigeni makofi rais wetu. Mnanielewa? Uchumi wetu umerejea ulipofanya nini? Ulipokuwa. Sasa hivi Tanzania ina hela, ina nini? Kuliko nchi nyingine zote unazozisikia zote, Kenya, Uganda, si wapi, tunawazidi nini? Hawa mnielewi? Wakenya na waona hao tunawazidi, Waganda tunawazidi, Rwanda tunawazidi. Rais amerudisha uchumi wetu ulipokuwa. Sasa serikali inajipanga kukamilisha mradi wa vitongoji. Mnanielewa? Inakusanya shilingi trilioni 7. Trilioni ngapi? Wasukuma tunasemaga bilioni ni shtabarwa, sawa? Trilioni ni mashtabarwa, sawa? Inakusanya mashtabarwa 7, sawa? Ili ianze mradi wa kupeleka umeme kwenye nini? Vitongojini. Mnanielewa mpaka hapo? Ila kwa hivi sasa kila mbunge wa bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wote 300 na kitu, sawa? Huwa tunapewa vitongoji 15 kila mwaka. Vitongoji 10 na ngapi? Kwamba jamani, ingawa hatujakamilisha lakini chukua hivi vingapi? 15 upeleke kwako, sawa? Hapo Rwenchenga ulikuwa na umeme. Sasa hivi unawekwa au uwekwi? Hiyo ni moja ya vitongoji ambavyo mimi nilifanya nini? Nilipewa. Sawa? Sasa mimi niseme, mpaka hapo si mmenielewa? Kwa serikali inatafuta trilioni 7 ipeleke umeme kwenye vitongoji. Tukimaliza vitongoji, tumemaliza swala la umeme nchi nzima. Tulianza na mkoa, tumebakiza nini? Hebu ipigieni makofi kwanza serikali. Hiyo ni jambo jema, ni jambo baya? Kinachotakiwa sasa hivi Watanzania tuwe na subira. Tuwe na nini? Subira. Na mimi nitamke hapa, nikipewa hivyo vitongoji vya mwaka huu, sawa, kuanzia mwezi wa 7 kwenda mbele, nitaleta hapa vitongoji vingapi? Viwili. Mmenielewa? Ina maana na wewe dada kwenye kitongoji chako nitaweka nini? Umeme. Mmenielewa?
Mheshimiwa, kitongoji changu Nyakazeze.
Nyakazeze oye. Nyanze nini? Nyasonga oye. Haya, Samia, mtamnyima Samia kura? Wangapi atampa Samia kura zao? Haya, Kasisa oye. Kasisa safi.